Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, sasa leo tunakuletea mada moja inayohusisha wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kesi nyingi za vifo vikihusisha wanafunzi wa vyuo vikuu, na sababu kubwa ikielezwa kuwa ni mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo niko na moja ya wahitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza. Yeye atakwenda kutuelezea ni kwa sababu gani wanafunzi wanaokuwa kwenye mahusiano wanauana na vitu gani vifanyike ili kupelekea ama kupunguza vifo ambavyo vinatokea kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaojihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Ase, unaitwa nani?
Naitwa Luchabiko Gendi.
Luchabiko ni mhitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na kesi moja zikihusisha wanafunzi wa vyuo vikuu wamekuwa wakiuana sana. Tumeshuhudia Iringa kuna mmoja ya mwanafunzi alimnyonga mwenzake, kisa ikiwa ni wivu wa kimapenzi. Juzi hapa mwanafunzi mwingine Dodoma wameuana nao kisa mapenzi. Unadhani ni kwa sababu gani watu wanaoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi hususan wanafunzi mara nyingi wanauana?
Mimi nafikiri hapo sababu kuwa hapo ni kukosekana kwa uaminifu na kutokuwa wa kweli kipindi wanaingia kwenye mahusiano ya mapenzi.
Sasa uaminifu ndio unapelekea watu wengi wanauana. Kitu gani kiingie kufanyika sasa ili kupunguza hivyo vifo?
Mimi nadhani jambo la msingi ambalo nitakiwa lifanyike hapo ni kwamba wanafunzi kabla ya kuanza kuingia kupata kozi za chuo waweze kupata elimu, wapewe elimu zile orientation course, wapewe elimu juu ya athari za kuingia katika mahusiano kipindi wakiwa katika university community, then waweze kuprove ile hali ili iweze kupungua hali yale ya kuweza kujihusisha katika mahusiano mapema na kupelekea vifo. Kwa hiyo ushirikiano ambao utakuwa kati ya wahadhiri wa chuo na wanafunzi wenyewe kipindi ambacho wanakuwa wanaripoti chuo wakiwa wamepewa zile elimu, wapewe na athari zake zinazotokana na mahusiano ya kipindi wakiwa chuo, zitaweza kupunguza ili wimbo zito la vifo kwa wanafunzi wa chuo.
Kwa hiyo majibu yako sasa yamekaa kulenga kwenye upande wa elimu, kuwa wanafunzi wanavyoingia chuoni wawe wanapewa elimu kuhusiana na mahusiano.
Ya kuhusiana na mahusiano pia wapewe athari, yani waelezwe athari za kuingia katika mahusiano, kwa sababu tunaamini kila mmoja anavyokuwa ametoka huko, yani kila mmoja ametoka mkoa tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapokutana chuo, kila mmoja ana system yake ya maisha. Kwa hiyo kukutana chuo kunaweza kukapelekea pia kukosekana kwa uaminifu. Mmoja anaweza kampenda mwingine, alafu baada ya hapo ashindwe kufikia makubaliano ambayo yanakuwa yenye ukweli ndani yake katika mahusiano. Ndio hicho ambacho kinapelekea watu wamekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, unakuta mtu anakuja kutambua siri iliyokuwa imejificha ndani kati ya hawa wawili ambao walikuwa wameshaingia kwenye mahusiano, wameshindwa kuonyeshana masuala ya mahusiano kwenye ukweli na kuambizana ukweli kwamba mimi nakotoka labda nina familia, mimi nakotoka labda nina hadhi au nakupenda wewe kwa maana ya kuishi pamoja au tutengeneze maisha baada hapo, ila kunakuwa na ulimbukeni fulani wa mahusiano, kitu ambacho kinapelekea kipindi ambacho mtu anakuja kutambua kwamba mwenzangu alikuwa ananichiti au mwenzangu alikuwa ananidanganya, inampelekea sasa aweze kuingia katika shida na kuweza kujihusisha na vitendo ambavyo visivyo vya kawaida na kupelekea vifo.
Okay, umeongea masuala ya uaminifu. Unadhani ukiacha masuala ya uaminifu, kitu gani nyingine ambayo inapelekea wanafunzi ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kufikia hatua ya kuuana?
Sababu nyingine zipo, ni sababu nyingi. Nyingine naweza nikasema ni swala la family status, yani hadhi ya familia yenyewe. Kwa mfano mtu anakotoka, labda ametoka kwenye familia ya chini yenye uchumi wa chini. So akishafika chuo anajikuta na yeye amesha yani anabadilika.
Kulingana na yale maadili ambayo alikuwa anapewa awali au elimu yake yote aliyokuwa anachukua kwenye kipindi akiwa huku chini. Akifika sasa chuo anajichanganya na watu ambao tayari wanakuwa wana hadhi fulani ya maisha. Halafu baadaye kunakuwa na migogoro. Hiyo migogoro inatokana na nini? Kwa sababu yeye ametoka, familia yake ni ya kimaskini, anafika chuo anaanza kuadapt mazingira ya chuo na kuishi maisha yale ambayo ni ya, tunasema maisha ambayo ni ya watu wenye uwezo. Hivyo kumpelekea kuingia katika mahusiano na kutengeneza kigezo cha kupata nini? Kujipatia kipato. Sasa ile pale pia inaathiri sana wanafunzi kuweza kuingia katika matatizo hususan vifo.
Maanake hapo yani kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita umaskini. Yani umaskini unapelekea mtu kuingia kwenye mahusiano ambayo hakuyatarajia.
Ya umaskini ya.
Na sababu nyingine unadhani ni ipi?
Sababu nyingine nadhani ni ulimbukeni wa wanafunzi wenyewe. Ulimbukeni wa wanafunzi wenyewe katika mahusiano. Kuna yani mtu yani hajatarajia kuingia katika mahusiano, lakini anajikuta tu amezama katika mahusiano bila kufikiria au bila kufikiria mara mbili kwamba hivi naingia katika mahusiano lengo langu kubwa ni lipi? Kwa hiyo kulingana na kuto kukosekana kwa utambuzi wa yeye mwenyewe anavyokuwa anaingia kwenye mahusiano inampelekea kuwa na matatizo mbalimbali.
Kuna wadau walikuja na hoja kuwa sababu nyingine ambayo inapelekea wanafunzi wa vyuo vikuu kuuana wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ni umri husika wa watu wanaoenda wakiwa huko chuo. Mtu anaenda chuo akiwa ana umri mdogo na anaondoka huku kwenye elimu ya O-level wa advance akiwa anaamini chuoni mtu unakuwa huru. Kwa hiyo haingii kujalisha na umri gani, akishafikia chuo tu anaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo yani anakuwa ameingia kwenye mahusiano bila kufikia ule umri husika. Kwa hiyo vitu anavyovikuta kwenye hayo mahusiano vinampelekea hadi kufikia hatua ya kuamua kujiua. Unaungana nao hao watu?
Mimi binafsi siwezi kukubaliana na hili swala 100%. Naweza nikagawa hili swala katika 50% kwa 50%. Kwa sababu swala la umri linategemeana. Kwa sababu kwa sasa hivi, kwa miaka sasa hivi tunasema ni kisasa. Watoto wanaanza mahusiano toka wakiwa darasa la 7, wanaingia form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka 6. Mtu anakuwa tayari ana experience za mahusiano au ana experience za mapenzi. Kwa hiyo obvious huwezi kuchukulia moja kwa moja kwamba kinaweza ikawa hiki ni kigezo ambacho kinapelekea labda yawepo matatizo ya kujiua au la. Yaani licha ya kusema kwamba anakuwa ameachiwa huru. Kuachiwa huru sio kigezo sana, kwa sababu tunaamini walio wengi wanakuwa wame experience mapenzi mapema hata kabla hajaingia chuo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kigezo cha umri nagawa 50 kwa 50. Kuna sometimes inaweza ikatokea tu kwamba mazingira yakamfanya mtu anakuwa amebanwa, lakini kipindi anaingia chuo kikuu anakuwa yupo huru, anakuwa na maisha yake ambayo anajua kwamba yeye anajitegemea. Lakini lengo tunalenga linatakiwa kwamba mtu anavyoingia chuo lazima atengeneze mazingira yale au maisha yale ambayo yana future, yenye maisha yenye future. Kwa hiyo kama tunategemea atengeneze maisha yenye future, kwa hiyo hatutaraji kama atakuwa kwenye mahusiano ambayo yatakuwa hayana mantiki. Cha zaidi zaidi hapo ni kuingia katika mahusiano yenye mantiki na yenye ukweli na yenye uaminifu, ndio kutengeneza future life.
Okay, mwisho kabisa wewe sasa uvae uhusika wa mhadhiri wa chuo. Umepewa orodha ya wanafunzi 200 ambao wanaenda kujiunga na chuo mwaka wa kwanza. Uwape ushauri kuhusu masuala ya mahusiano chuoni.
Ningekuwa mimi ninavyokuwa nataka yani ningechukulia kama ndio mimi sasa. Nataka niwape sasa ushauri wale wanafunzi ambao ndio wanaenda kuanza mwaka wa kwanza. Mimi ushauri wangu ni kwamba kabla yote anavyokuwa ameshajua kwamba mimi sasa naenda kuanza chuo kikuu, Lazima atambue kwamba naenda kwa chuo kikuu, huko chuo kikuu kuna vitu gani huko chuo kikuu ambavyo huwa vinaendelea, kwamba ajue maisha ya chuo kikuu the way atakavyoishi kutoka naanza mwaka wa kwanza mpaka namaliza mwaka wa tatu. Lakini kitu kingine aweze kuwa na ufuatiliaji wa chuo husika, yaani afuatilie chuo husika na sifa ya chuo husika ambacho anaamini yeye akienda pale atapata, kwa sababu tunachoamini kwamba mtu anavyoenda kusoma katika chuo fulani anataka akapate kile ambacho yeye anawiwa kukipata. Sasa anavyokuwa anaingia kama hajajaji mara mbili juu ya hicho chuo au juu ya digrii yake anaenda kuichukua kipindi anaingia mwaka wa kwanza, anaweza kaharibu system nzima ya maisha kulingana na nini? Kulingana na kutokujaji na kufika kujikuta anaingia katika matatizo na mwishowe kupelekea matatizo ya vifo na mambo mengine, migogoro hapa na pale, ndio hivyo.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, hayo ni maoni ya mdau kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kuhusiana na mada yetu ambayo ilikuwa inahusu vifo vya wanafunzi wa vyuo vikuu vinavyotokana na mahusiano ya kimapenzi. Na mwisho kabisa nimalize kwa kusema kuwa wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hususan wale wanaoenda kwa mwaka wa kwanza, ili kuepuka vifo hivi ni lazima waweke malengo ya kile kilichowapeleka chuoni. Ikiwa umeenda chuoni kusoma, basi target yako kubwa iwe kwenye upande wa kusoma. Hii kitu inaweza kupelekea kupunguza ama kuondoa kabisa vifo vya wanafunzi wa vyuo vikuu vinavyotokana na wivu wa kimapenzi.